Walianzaje kuabudu masanamu? Kuna rai ngapi? Mbili. Kuna rai ya kwanza yasema kuna bwana akiamkuliwa Amru ibnu Luhai. Huyu alikuwa ule uzee, wajua hawa hawakuwa na serikali, hawa walikiendeshwa kikabila, na kabila huwa kuna ile sheikhul kabila. Ule uzee wa kabila la Kiquraish umefika kwake, yani yeye ndo mtawala, ndio kiongozi, na alikuwa na biashara zake, akisafiri safari moja akasafiri akaenda Sham. Alipofika Sham akakuta watu kule huabudu masanamu, akawauliza madha taabudun, maabudu nini nyinyi? Wakamwambia hawa ni miungu ambao hutusaidia. Wakamuonesha, yani wana wizara, kuna hapa hawa mbazita, sijui hawa mba nini. Yakamvutia yale mambo, akamwambia nipani na mimi mmoya. Ndio wakatunda sanamu mmoya wakampa, ambaye nafikiri kama sikukosea ni ndio Lata, maanake kulikuwa kuna Lata na Uzza na Manata, sio mmoja katika wale au ni Hubal. Akenda naye Maka, kukaanza sasa sanamu mmoya, wawili, watatu, kila mmoja onekana ule alokuya naye Amru ule mwa Makureshi. Haya tunaona huyo. Mimi nataka jamani zisiwatukue kama sera please. Nataka mutumie akili kuanalyze watu walikuwa wakifikiri vipi. Ule amekuwa na sanamu, mumemkubali ni Mungu. Mungu wa kina nani? Wa watu wote. Hunu ni msikiti wa mtaa ule. Ndio haya tulionayo sisi hapa. Hunu ni msikiti wa kina fulani. Sasa pale kulianza, huyu ni sanamu wa kabila fulani. Basi na sisi banu kadhaa lazima tuwe na ngu wetu. Na sisi banu kadhaa. Wakishtuka idadi ya masanamu wamezofikilia katika Alkaaba ni 360 ilahan, ngu 360. Isitoshe watuambia muarikhina wale 360 walikuwa kwenye Alkaaba, kisha na majumbani kulikuwa kuna wao katika kila nyumba. Isitoshe wakisafiri, kama yule mmoja katika maswahaba mwenyewe alinena, alikuwa anena kuna mambo mawili kwenye jahilia, moya nikilikumbuka huteka sana, kikumbuka ule ukuchu tulokuwa nao, na moya kikumbuka hulia sana. La kulia lipi? Akataja kama kile kiswa cha jana cha kumzika binti yake, ile wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Aha, na la kutekesha lipi? Akanena siku moja nilikuwa usafiri, katukuwa Mungu amezomtengeneza kwa tende. Alitengeneza sanamu lakini kwa tende, ili huenda akisikilia ndiani mwenyewe humweka akamwabudu, ndai kamshika chakula kikammalizikia, kamweka Mungu kamuomba hampati. Kiadia ndai imemzidi, alimkata mkono mmoja kamla. Kaendelea kamkata mkono wa pili, kamkata mkono wa tatu, kamla kamla mpaka kammaliza Mungu wote.